Kipindi cha Twende Pamoja kinaletwa kwenu na TADB, TPA, Benki ya CRDB na UTT AMIS.
Tushikamane, tuungane, twende pamoja, tusonge mbele.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Habari za muda huu mtazamaji, hii ni Channel 10 ikitangaza moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Ni wakati mwingine tunakutana katika kipindi cha Twende Pamoja, Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka. Ni kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuelewa mambo mbalimbali, hasa wakati huu wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mwenyeji wako Shaban Kisu. Kama kawaida, tunakutana hapa tukienda pamoja kwa matokeo ya haraka. Tunakwenda pamoja na nani? Tunakwenda pamoja na Mheshimiwa Rais, kwa sababu peke yake hawezi. Na leo mgeni wetu hapa ni Mheshimiwa Steven Wasira. Yeye ni mwanasiasa mkongwe sana katika siasa, lakini pia uongozi katika nafasi mbalimbali, akiwa mkuu wa mkoa huko nyuma, akiwa waziri, lakini pia ni kiongozi mwandamizi tu katika Chama cha Mapinduzi. Mzee Wasira, karibu na wewe leo tuende pamoja
Asante sana. Asante sana kwa kunikaribisha kwenye Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka.
kwa matokeo ya haraka. Ndiyo.
Ndio.
Mzee Wasira, kama nilivyosema, ana kumbukumbu ya kuhudumu maeneo mengi tu, na hivi majuzi tunadiriki kusema ameteuliwa tena, amekwenda kuwa mjumbe wa kamati kuu. Yaani mpaka leo hii Mheshimiwa Wasira unaonekana bado una nguvu kwelikweli ndani ya Chama cha Mapinduzi na wanakuamini. Nini hasa siri yake?
Asili wanaijua wanaoniamini. Wanaoniamini ndio wanajua kwa nini wananiamini.
Ndiyo.
Mimi ninaenda kwao, najieleza, wao wanatekeleza imani kwa kunichagua.
Sawa sawa.
Sasa kwa kuwa ni watu wengi wanaonichagua, ni vigumu kuwafuata kuniuliza kwa nini mnaniamini.
Sawa sawa.
Jibu wanalo wao.
Jibu wanalo wao.
Wanalo wao.
Haya, sasa kubwa zaidi mtazamaji, leo tutajikita ndani ya miaka 30 tangu tuanzishe mfumo wa vyama vingi vya siasa hapa nchini, na hivi sasa tukiwa na vyama 19 ambavyo vina usajili wa kudumu. Mengi yatajitokeza ndani yake, lakini yote hayo ndani ya hiyo miaka 30 ya vyama vingi vya siasa. Mzee Wasira ni mjumbe wa kamati kuu sasa, kwa mara nyingi tena umekuja hapo.
Ndio, ndio, ndio.
Ni miongoni mwa nafasi kubwa za maamuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunazungumza miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, lakini ndani yake kuna mambo mengi hatuwezi kuacha kuzungumza.
Ndio.
Na wakati vikao muhimu vya chama vinafanyika kule Dodoma, tukasikia kwamba halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi imeridhia mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya uendelee.
Ndio.
Nini hasa mmeangalia? Mmekumbuka kwamba kuna kiporo, kuna kitu mlifanya na hamkumaliza, ama ni kitu gani hasa?
Wewe hutakuwa wa kwanza kuniuliza swali hilo. Wameniuliza watu wengine, kwa nini CCM sasa mnakubali katiba mpya? Na mimi nikawaambia, kwani CCM tulikataa lini katiba mpya? Hatujapata kukataa katiba mpya tangu mwanzo. Sisi CCM ndio tuliweka mfumo wa kutafuta katiba mpya. Mawazo yalipokelewa wakati wa awamu ya 4 ya serikali ya CCM, katiba mpya, na aliyekuwa rais wakati ule Jakaya Kikwete akaamua tutunge sheria ya kutuongoza katika kutafuta katiba mpya. Tukatunga sheria, ikaundwa tume ya kutafuta maoni ya wananchi iliongozwa na jaji mstaafu Joseph Warioba. Ikatafuta maoni, ikaleta sura kama 17 ambazo zilikuja katika bunge la katiba. Kwa sababu ile sheria ilikuwa inasema kutakuwa na tume, baada ya tume kuna bunge la katiba.
Ndio.
Kwa hiyo yale mambo yalikuja kwenye bunge la katiba na yakajadiliwa, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu hatukumaliza ule mchakato. Kwanza kulikuwa na maneno mengi mengi tu.
Mengi, kwa sababu tulikutana kwenye bunge la katiba pale tukiwa watu 600.
Wengi kweli.
Wengi kweli. Tena wanatoka maeneo mbalimbali. Wengi 201 hivi walikuwa wanatoka NGOs. Wengine walikuwa ni wabunge wa CCM na wabunge wa vyama vilivyokuwa vimeungana na wajumbe wa baraza la wawakilishi wote walikuwemo.
Wajumbe wa baraza la wawakilishi na waliingia.
Kwa hiyo tulikuwa wengi kama 600 hivi. Kwa hiyo tukajadili katiba, lakini nani alikuwa anasimamia mjadala? Nani aliweka sheria? Ni bunge, lakini mapendekezo yatoka katika serikali ya CCM. Kwa hiyo mtu akiniuliza kwa nini sasa mnaonekana kukubali, nasema tulikataa lini? Sisi ndio tumemanage ile kazi. Mpaka wenzetu wale walikuwa wanajiita Ukawa wakatoroka bunge. Lakini walitoroka kwa sababu ambazo hazikuwa na nguvu sana, kwa sababu katika mchakato ule kulikuwa na mapendekezo juu ya muundo wa muungano. Na hilo ndilo jambo kubwa tulilozungumza kabla hawajatoka. Muundo wa muungano. Kulikuwa na watu walikuwa na mawazo mbalimbali. Wengine wanataka serikali ya serikali tatu. Wengine wanataka mkataba tu. CUF wenzetu wa Zanzibar walikuwa wanasema wanataka mkataba. Mkataba ni kama huo wa Afrika Mashariki. Hapa hakuna serikali ya nchi tatu. Hapa kuna makubaliano tu ya custom ya nini, sheria za bandari na kadhalika. Sasa huo sio muungano. Mtu akisema nataka mkataba, maana anataka kuvunja muungano alafu ziwe nchi separate alafu ndio muunde mkataba.
Hivi tunavyozungumza, Mzee Wasira, wewe binafsi unapoiangalia katiba yetu tulionayo na maendeleo ya taifa letu, umri wake hivi sasa, mabadiliko yanayotokea, unadhani kuna maeneo yanahitaji kuangaliwa na kufanyiwa marekebisho?
Yapo maeneo ambayo yanahitaji kuangaliwa na yalishaangaliwa. Ndio, ninacho kitabu hapa kinaitwa Bunge Maalum, Katiba Inayopendekezwa. Hayo ambayo yanahitaji kurekebishwa yalijadiliwa na Bunge Maalum na matokeo yake yako kwenye hiki kitabu.
Unaweza ukatukumbusha?
Naweza sana kuwakumbusha. Moja, wanasema, tulikuwa tunasema tume huru. Wanasema wao tume huru. Mimi sielewi tume huru inakuwa huru vipi, lakini nadhani wanachosema ni kwamba utaratibu wa kupata makamishna wa ile tume huru ubadilishwe. Wanataka kuwa mfano kama ule wa tume huru ya Kenya. Tume huru ya Kenya unaomba kuwa kamishna na kunakuwa na kamati mahususi ambayo inapokea maombi yako na ya wengine na ya wengine. Haya yalijadiliwa humu. Tukasema tuweke kamati ya namna hiyo ya kuwasaili na iwe chini ya jaji mkuu kama mwenyekiti, jaji mkuu wa Zanzibar kama makamu, na watu wenye sifa za namna hiyo wawe wajumbe. Kwa wewe Shabani Kisu ukitaka ukamishna unaomba kwao, wanakuita, wanakusaili, na zinakuwa zimewekwa sifa gani hasa mtu awe kamishna wa tume, sifa gani zinaelezwa. Kwa hiyo kama unazo wewe ndio unaomba. Basi ukishamaliza, wakishakusaili, wanatoa orodha ya watu ambao wamewaona wana sifa. Kama tume inataka watu 7, hauwezi kumpelekea rais watu 7, watapeleka 10. Alafu rais ambaye huwezi kumtenga na kazi hiyo, dunia nzima rais lazima atakuwa sehemu ya maamuzi. Kwa hiyo rais atateua 7, lakini kati ya hao 10 ndio imeshapatikana tume.
Kati ya wale 10 ambao mmependekeza.
Na hiyo wanasema ndio itakuwa huru kwa sababu rais hakuwateua watu bila kushauriwa na chombo kingine. Hivi ndivyo tume ya Kenya ilivyo. Na sasa kama ni huru au si huru, hiyo sasa ni huruka yako wewe unaiona. Maana hata ya Kenya ina shida kidogo, tunaona Raila ambaye alitetea sana naye anaionya, na Ruto ambaye amewahi kushinda mara mbili kupitia hiyo tume naye anaionya. Kwa hiyo huwezi kujua uhuru unaanzia wapi na unaishia wapi.
Na unaishia wapi? Hilo ni moja. Labda jingine ni lipi ambalo limejitokeza?
Hiyo ni moja. Lingine walisema katiba yetu ya sasa inasema tume ikisha kutangaza matokeo ya rais, basi hayawezi kuhojiwa na chombo kingine chochote cha mahakama. Mabadiliko ambayo yalisemwa yanadaiwa ni kwamba mahakama ipewe fursa ya kusikiliza kama uchaguzi wa rais haukuwa sahihi. Na yule anayelalamika ni yule aliyegombea naye.
Mgombea wa nafasi ya urais.
Ya urais.
Ndiyo.
Ndiye anasema mimi sikuridhika. Kwa hiyo ndiye anaenda kwenye mahakama. Na kwenye rasimu ya Warioba alitushauri tuweke kitu kinaitwa mahakama ya juu, yani Supreme Court. Na iko kwenye mapendekezo ya katiba inayopendekezwa ya Supreme Court, ambayo ndiyo inapokea malalamiko hayo ya uchaguzi wa rais na kuyapitia.
Mahakama ya ukomo kabisa.
Ndio, mahakama ya ukomo kabisa ya juu Ndiyo inayofanya kazi hiyo, alafu inatoa maamuzi.
Ndiyo, ndiyo.
Ikitoa maamuzi kwamba uchaguzi ulikuwa huru, unakuwa huru. Ukisema kulikuwa na makosa makubwa ya kutosha kubatilisha, wanabatilisha. Ingawa si jambo la kawaida. Tangu nimeona chaguzi ni Kenya tu ndio wamebatilisha, sijui na Malawi nafikiri. Lakini Kenya ni jirani zaidi, tumeiona wakabadilisha. Lakini haitokei mara nyingi sana. Haitokei mara nyingi. Lakini hilo nalo ni jambo moja katika mambo yaliyokuwa yanasemwa, yanalalamikiwa. Tume huru, uchaguzi wa rais Kupingwa mahakamani.
wa rais kupingwa mahakamani.
Liko swala la mgombea binafsi, kwamba kuna watu wengi sana si wanachama wa vyama, lakini wangependa kugombea ubunge, wangependa kugombea urais. Imo humu. Na utaratibu gani unatungiwa sheria na bunge, ili wewe kama huna chama lakini unataka kugombea, basi unafuata mkondo wa utaratibu uliotungiwa na bunge, unaweza ukagombea. Haitokei mtu kushinda katika utaratibu ule, kwa sababu kama huna chama kabisa, maanake huko kwenye grassroots huna watu. Sasa peke yako tu na sera unatunga mwenyewe nyumbani ngumu, lakini kama ni uhuru tu imo humu. Kwa hiyo kusema kweli mambo mengi sana ambayo yalikuwa
Na wewe unayaunga mkono baadhi yao kwamba yanahitaji mabadiliko.
Mimi nayaunga, Hamna tatizo. Ndio maana tuliyajadili, ndio maana tukakubaliana. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati namba 6 ya kamati namba 6 ya mkutano wa bunge. Tulikuwa tumegawanyika katika kamati nyingi nyingi. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati namba 6. Na tulipitia ile rasimu yote ya Warioba. Na hii kitu hii kuna maoni yetu humu yote yamo. Kwa hiyo si, hakuna kitu cha ajabu sana. Kitu tulichokataa ni muundo wa serikali tatu uliokuwa unapendekezwa. Ndio tulipopiga kura ule muundo ukashindwa, wa serikali mbili ukashinda. Sasa wenzetu wa vyama vingine waliokuwa wanajiita Ukawa, wao waka boycott, wakakimbia mkutano. Kila siku huwa nawaambia, nadhani walifanya makosa kwa sababu kuna mambo mengi sana mazuri ambayo wangeshiriki kujadili katika katiba inayopendekezwa, wangekuwa na input nzuri.
katika katiba iliyopendekezwa.
Lakini yote juu, jana nilikuwa kwenye mkutano wa ule wa vyama na mimi nilishiriki kwa niaba ya CCM. Nilikuwa nazungumza na baadhi yao akiwemo Profesa Lipumba ambaye alikuwa katika Ukawa. Nikamwambia, lakini umesoma hii? Anasema hata mimi nayo. Nikamwambia nini ambacho hakimu ukilinganisha na mapendekezo ya Warioba? Anasema yote yamo isipokuwa serikali tatu. Sasa tunabishania nini? Mimi sielewi sasa tunagombania nini?
Na kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Channel 10 ikitangaza moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, kipindi hewani Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka. Tupo na Mzee Steven Wasira, mwanasiasa mkongwe kabisa, tukiangalia mambo mbalimbali ya siasa, lakini hasa hasa miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi hapa nchini, ambapo ndani ya miaka hiyo mambo mengi yametokea. Sasa Mzee Wasira, tulifikia hatua tukapata hii katiba Iliyopendekezwa.
inayopendekezwa.
Tuna Chama cha Mapinduzi mnaridhia kwamba jamani, sisi tunaona huu mchakato wa upatikanaji katiba hebu uendelee.
Ndio.
Tunaanzia wapi?
Tutaanzia mahali ambapo maana mkataba nini, mchakato wa katiba ni mambo yanayohusiana na maridhiano. Tunaridhiana na rais amesema turidhiane. Turidhiane, tutazame wapi tumekwama, tujikwamue, wapi tumekosea, tujikosoe, wapi ambapo tunaweza tukaanza kwenda mbele, lakini kwa mfumo ambao haigawi nchi. Kwa hiyo tunaanzia wapi? Tunaanzia katika kusoma yale tulionayo. Wako wanaosema tuanzie kwenye rasimu ya Warioba, na wengine wanasema rasimu ya Warioba ilishajadiliwa na bunge la katiba. Kwa hiyo tuanzie kwenye rasimu Ya katiba inayopendekezwa. Wako wanaosema hivyo na mimi ndivyo ninavyofikiri. Maana sasa kama tulishajadili, ni kweli wenzetu walitoka. Sasa watuambie katika haya tuliyofanya wao wangekuwepo wangeongeza nini? Sasa hapo ndipo tunapoanzia.
Na pengine inaweza yakawa yameibuka mapya, mtaangalia namna gani ya kuyaweka humo.
Inawezekana yao mapya, maana katiba ni document ambayo inaweza kubadilika kulingana na wakati na mahitaji ya wakati. Sasa huwezi ukasema hii mradi tulishakubaliana basi hamna cha kuongeza. Unaweza ukaongeza kama unadhani hicho unachokiongeza kina consensus, kinakubaliwa na wote. Ndio.
Na Mzee Steven Wasira anasema Chama cha Mapinduzi wala hakiogopi kuhusiana na kuendelea kwa mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, kwa sababu chenyewe ndio kilikuja na jambo hili wakati wa Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na tukafikia hatua nzuri tu. Kwa hivyo ni kama vile wenyewe walichonga kinyago wenyewe, hawawezi katu kukiogopa. Ndio maana yake.
Ndio maana yake, maana hata Rais Samia alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge hili tulilopitisha naye hili.
Ndio.
Na sasa ataogopaje mawazo ambayo yeye aliyasimamia yakatoka? Mimi nadhani kinachogomba hapa ni wakati.
Sawa sawa.
Wakati gani tunatekeleza nini?
Na Watanzania tunataka nini?
Tunataka nini?
Sawa sawa.
Ndio.
Na baadaye tutakuja kuangalia swala la maridhiano ambalo pengine hilo ndo linakuja kuleta haya.
Sawa.
Miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa na tukiwa na vyama 19 hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Nini tathmini yako? Na nikikutwisha ule ule mzigo kwamba wewe ni mwanasiasa mkongwe, umehudumu Chama cha Mapinduzi, kuna wakati pia ukala kona ukenda kwingine na ukarudi na maisha yanaendelea. Tathmini yako ikoje?
Tathmini kwanza kwa kizazi kipya ni vizuri wakajua kwa nini tulikwenda kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwanza dunia yote ilikuwa inazungumza mambo ya mfumo wa vyama vingi, lakini ziko nchi duniani ambazo zilikataa na hazina mfumo huo. Nchi za Kiarabu zile za kifalme zile hazina vyama vingi. Wewe umeshaenda Uarabuni kule ukakuta kuna chama gani?
Wana mfumo wao wa maisha wa kifalme, kifa anarithi mwingine, maisha yanaendelea.
Ndio. Akiwa anarithi tena mdogo wake au mtoto wake. Lakini maisha yanaendelea. Lakini nazo ni nchi. Nazo zilikuwa duniani hapa hapa. Sasa sisi tulikuwa wakati ule tuna mfumo wa chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Lakini sio kwamba huko nyuma hatukupata kuwa na vyama. Hapana. Wako watu wanafikiri sisi ni watu wa chama kimoja tu. Hapana. Tanganyika kabla ya uhuru kulikuwa na vyama vya siasa. Kulikuwa na TANU ambayo ilikuwa na nguvu kuliko nguvu sana. Lakini ilikuwa United Tanganyika Party, chama cha masetra wa kizungu, wakiwa wanataka na wao wawashawishi wa Afrika wawapigie kura ili chama chao kiongoze. Tulikuwa na chama ambacho kilianzishwa na Zuberi Mtemvu mwaka 58 kutokana na kutokubaliana ndani ya TANU. TANU ilitaka kura tatu, iruhusu wazungu na wahindi wapige kura kwa TANU na wagombee kupitia tiketi ya TANU. Lakini wanatanu wenzetu wakati ule akiwemo Zuberi akasema hapana, sitataki wazungu na wahindi kwenye chama, tunataka weusi watupu. Kwa hiyo akatoka kaunda chama chake kinaitwa African National Congress. Na hicho ndicho kilikuwa cha mwisho. Maana UTP tangu tunagombea uchaguzi 58 kulikuwa na uchaguzi, 59 kulikuwa na uchaguzi, 60 kulikuwa na uchaguzi. Na miaka hiyo chaguzi zote tatu TANU ilishinda viti vyote. Isipokuwa ya 60 tulipoteza kiti kimoja, lakini mwana TANU mwenzetu aligombea kama independent, kama mgombea binafsi, akashinda. Kwa hiyo tulikuwa na viti 70 mwaka 60. Ndio viliwezesha Julius Nyerere na sisi wenzake kuunda serikali.
Sawa sawa.
Mwaka 60 serikali ya Madaraka, na mwaka 61 serikali ya uhuru. Mwaka 62 Julius Nyerere aligombea urais na mwenyekiti wa chama cha African National Congress Zuberi Mtemvu. Mwalimu akapata ushindi wa kishindo. Sasa leo mnazungumza tume huru, lakini ilikuwepo wakati ilikuwepo na Mwalimu aligombea na kampeni zilifanyika kila mahali, na wananchi hao wakapiga kura, wakamchagua Mwalimu, na Mtemvu akakubali, akafunga chama chake, akajiunga na TANU.
Kura.
Mambo haya ya kuanza leo. Zanzibar kulikuwa na vyama, tena vyama vya Zanzibar vilikuwa active zaidi kuliko vya bara. Kulikuwa na African Association, Shirazi Association, vikaungana mwaka 57 na kuunga Afro Shirazi Party.
Sawa sawa.
Vikawa vinashindana na ZNP, ZPPP ambavyo vilikuwa vina msimamo unaounga mkono maoni usultani wa Zanzibar. Kwa hiyo matokeo ya vyama vile yalishindwa kuleta uhuru wa kweli, ndio maana yakatokea mapinduzi. Kwa sababu Afrika inaungwa na watu wengi lakini na majimbo machache. Kwa hiyo Afrika sasa kama utaratibu ni hakuna siku tutashinda. Kwa hiyo wakaamua mapanga washughulike na wale waliokuwa wanawadhulumu. Ndio tukafika hapo, alafu tukaunganisha nchi zetu. Kwa hiyo vyama hivi havikuanza leo. Lakini tuache mambo yale ya historia ya zamani zaidi, turudi kwenye sasa.
Ya nyuma, twende hapo kwenye 92.
Vikawa Afro Shirazi imeingia na mapinduzi, vyama vya kule havikuendelea. Vyama vya TANU huku 62 baada ya Rais Nyerere kuchaguliwa kuwa rais, chama kilichoshindana naye kikafunga ofisi, kikakosa nauli, kikarudi kikajiunga na TANU. Kwa hiyo tukawa na nchi inaruhusu vyama lakini vyama havipo.
Havipo.
Hapo ndipo ilituleta mpaka kwenye mfumo wa chama kimoja mwaka 1965, 64, 65 na Zanzibar 64 baada ya mapinduzi. Hapo ndipo tulipoanza, lakini experience ya vyama vingi tunayo tangu huko nyuma. Sasa miaka 30. Miaka 30 ilikuwa ni kwamba viongozi wetu wakubwa baada ya kuona mazingira ya siasa za dunia wakayajadili. Walijadili, Mwinyi akaunda tume ya Nyalali mwaka 1991. Akamwambia, hebu waulize Watanzania hao wanataka nini, vyama chama kimoja au wanataka vyama vingi?
Wanataka nini?
Watanzania waliulizwa 80% wakasema wanataka chama kimoja, na 20% wakasema wanataka vyama vingi.
20.
Sasa ikabaki ni uamuzi, twende na wachache au twende na wengi.
Na wengi.
Lakini busara ikatumika na CCM iliridhia, kwa sababu halmashauri kuu ya CCM ilijadili jambo hilo na ikapendekeza kwenye mkutano mkuu, na uliitwa mkutano mkuu maalum mwezi Februari mwaka 1992, na ulifanyika hapa Dar es Salaam Anatoglo. Ukaamua kwamba sasa tumekubali kuwa sehemu ya mfumo wa vyama vingi.
Na vyama vingi.
Bunge likakutana mwezi wa 4 mwaka 1992, likapelekewa mapendekezo ya serikali ya kubadili katiba ili ku accommodate mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo CCM ambayo ilikuwa inasema ndio chama pekee ikaondolewa. Sasa ikawa ni Tanzania yenye vyama vingi.
Vingi.
Na yale yote yaliyokuwa kwenye katiba ile ambayo yalikuwa yanazungumza chama kimoja, chama kimoja, yakaondolewa, yakawekewa mfumo wa vyama vingi.
Vyama. Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo hapo ndipo tulipoanzia. Na vyama vikaanza kuundwa. Nadhani viliundwa 9 kwa haraka baada ya maamuzi yale. Lakini kikubwa zaidi kilikuwa kinaitwa NCCR Mageuzi.
Kwa wakati ule.
Kwa wakati ule hicho kilikuwa kijawa chama. Wakati vuguvugu linaendelea, wao walikuwa wanajiita kamati na walikuwa wanajadili juu ya reform ya katiba, constitutional reform. Walikuwa wanazungumza juu ya mfumo wa kuwa na vyama vingi. Kwa hiyo uliporuhusiwa, NCCR ikajiandikishwa kuwa chama na CCM ikaandikishwa kwa sheria ile ile ya mwaka 92.
Chama cha siasa.
Ikaandikishwa, lakini ikapewa registration number 1 kwa sababu ilikuwepo.
Sawa sawa.
NCCR ikaingia na vyama vingine vingi, siwezi kuvitaja muda hautoshi, lakini mwaka 1995 tuliingia kwenye uchaguzi mkuu kwa mara ya kwanza, ndio tukiwa na vyama vingi.
Kwa mara ya kwanza. Vyama vingi. Wakati huo Mzee Mkapa ndo anasimama hapo upande wa Chama cha Mapinduzi.
Mzee Mkapa ndiye anasimama wakati ule sasa anagombea na Mrema.
Ndiyo.
Mrema naye alikuwa amepata umaarufu kwa sababu alikuwa waziri wa Mwinyi wa mambo ya ndani, na alikuwa anaita wanawake wote, anasema wakipigwa waende kwake. Kwa hiyo akawa popular.
Alipohama akahama na wanawake wale,
Wanasema vijana kahama na kijiji.
akahama na kijiji. Kwa hiyo watu wengine wanasema kwa nini upinzani ulikuwa wanasema 20%, lakini inaonekana Mrema akapata zaidi. Sasa wale wanaopiga kura hawapigii tu chama, wanapigia. Mrema alikuwa amepata umaarufu wa kuita wanawake wote wanaonewa waende kwake. Kwa hiyo wakaona huyu mtu safi sana, akiwa rais wanawake watapata salama, sasa watatusaidia.
Itatusaidia.
Kwa hiyo mambo ya uchaguzi yana sasa. Mkapa akachaguliwa akamshinda Mrema na chama chake cha NCCR. Sasa labda tuseme kacha ya vyama.
Sawa sawa. Na hapo ndo tunapotaka sasa tuone ndani ya hii miaka 30 hivi tunavyozungumza vimeweza kutekeleza wajibu wake, kama kuna dosari iko wapi?
Hapo ndipo tunapo ndio kwa kiwango fulani, kwa kiwango fulani, lakini na dosari zilikuwepo.
Ndiyo.
Kwa mfano, mfarakano ndani ya vyama vyenyewe ni moja ya dosari ambazo zimefanya mfumo wenyewe ukaonekana kama una matatizo. Kwa mfano, wakati NCCR baada ya uchaguzi imeshindwa na Mrema ndiye alikuwa mwenyekiti sasa wa NCCR, ukazuka ugomvi ndani ya NCCR yenyewe kati ya Mrema na Marando. Hey, wakamalizana kule Tanga kikao ambacho hakikuisha. Halafu ikaonekana mfumo huu mgumu, wakaendelea kugombana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo baada ya uchaguzi nje ya bunge kulikuwa na marumbano ya watu wawili tu, lakini ndani ya bunge kulikuwa na wabunge waliotokana na NCCR ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri tu, na hapakuwa na marumbano ya kichama ndani ya bunge. Kulikuwa na hoja na zinajibiwa. Na mfumo wa vyama vingi msingi wake mkubwa ni mawazo mbadala. Ndio kwamba kwa kuwa hamwezi kukubaliana wote, hata ukiweka amri ya darasani ukasema nyamaze, wengine watafinya mtu hapo hapo atalia. Kwa hiyo huwezi kusema hivi ndivyo ilivyo na itakuwa. Hapana. Kwa hiyo mawazo mbadala. Bunge la kwanza la mfumo wa vyama vingi ambako NCCR ilikuwa na wabunge kama 15 tu, walikuwa wanafanya vizuri sana. Waliunga mkono mahali ambapo chama tawala kilikuwa kinafanya vizuri, walipinga mahali ambapo walifikiri mambo si mazuri, na walitoa nini scandal zile zilipotokea, kashfa walizitoa. Kwa mfano miaka ile kulitokea kashfa ya kodi ya minofu ya samaki, na waliohusika walikuwa ni mawaziri wa CCM, wa serikali. Walijiuzuru. Waziri wa fedha nadhani alijiuzuru, na waziri mwingine wa maliasili alijiuzuru kutokana na hoja zitoka opposition. Kwa hiyo ndio kacha yenyewe, ndio kacha yenyewe kwamba nyinyi mko katika serikali, lakini wenzenu wako nje ya serikali wanawaangalia na wanasema hapa sivyo.
Sawa sawa.
Linesman akiona mpira ukwenda vizuri ananyosha kibendera, na refa akimuona anapiga filimbi.
Sawa sawa. Kwa hivyo unachotaka kusema mzee Wasira kwamba vyama hivi vya upinzani, vyama vya siasa kama vinajipanga vizuri, vikitanguliza mbele maslahi ya umma na kuwa vyama vyenye mawazo mbadala, vinakuwa na tija katika jamii.
Vitakuwepo na tija, kwa sababu kwa kweli msingi mzima wa kuwepo vyama vile ni kwamba iwepo tija, watoe hoja na wapingane na chama tawala kwa hoja. Kinacholeta shida ni pale ambapo hoja inashindikana, alafu inakuja hoja ya nguvu. Nguvu ya hoja inaferi, inakuja nguvu. Nitatoa mfano, lakini sina mgogoro na mtu. Lakini wakati ule wa Kikwete kulikuwa na kitu kinaitwa Operation Sangara kule ziwa kule. Sasa chama kimoja ambacho sitaki kukisema ndio kichwa chenye Operation Sangara, kikawa kinasema ukiona mtu amevaa kijani umzomee. Sasa tukasema sasa si tukaenda kule Igunga tukasema sasa msije mkapata wazimu, maana kama mnagomea kila kijani mwisho mtazomea mahindi yenu, maana nayo ni kijani. Sasa pale hapakuwa na hoja ya maana, ni vurumai ya bure tu. Lakini msingi ni kwamba chama cha siasa ambacho kiko nje ya serikali ni chama kile kinatoa hoja mbadala na kuwaambia Watanzania hawa CCM bwana, Tunawaambia tunataka elimu iendeshwe hivi, wao wanaendesha hivi.
Sawa sawa. Na wananchi wanasikia.
Na wananchi wanasikia. Wanasema bwana, afya naona mambo yenyewe hayaendi sawa, dawa hazipatikani, hospitali zipo lakini hakuna dawa.
Wanapima.
Wanasema sasa mkitupa sisi dawa itapatikana. Hii ni hoja. Unasema bwana uchumi mgumu, ardhi ina sheria, lakini tungekuwa sisi tungefanya sheria ile ya Kiingereza irudi ya nini ya freehold badala ya leasehold. Ni hoja. Sasa wananchi wataona sisi CCM tutaenda kuwaambia mkijaribu ile sheria ya Kiingereza mtanyang'anywa ardhi yenu, afu mtu atakaa kwenye mwezi anaimiliki. Sasa kama ni hivi hapana.
Neno demokrasia limekuwa likizungumzwa sana ndani ya vyama vya siasa.
Ndio.
Lakini wewe kwa uzoefu wako unavipima vipi ama unavitazama vipi hivi vyama vya siasa na hicho kinachosemwa demokrasia?
Demokrasia tamu sana kutamka. Ni nzuri sana. Neno lenyewe tamu kweli, lakini kulitekeleza. Maana hata vyama hivi vingi demokrasia ndio tatizo lake. Mtu akianzisha chama chake kinakuwa cha kwake mpaka anakufa nacho. Akija mwingine kutaka kumtoa, inakuwa hatari.
Nini sasa na tatizo hili chimbuko lake ni nini?
Sasa hilo kisu chimbuko lake si ubinafsi tu.
Maana tuna miaka 30 sasa na mfumo wa vyama hivi, na unasema ni vyama ambavyo vikitengenezewa mfumo mzuri vinakuwa ni vyama vyenye mawazo mbadala ya kusaidia taifa.
Ndio.
Sasa nini tatizo? Huku unahubiri demokrasia, huku demokrasia wewe mwenyewe inakuwa ngumu kuitekeleza.
Ndio, hiyo ni ubinafsi tu. Hamna kitu. Hakuna hoja yoyote hapo. Ni kwamba wewe kisu kishaanza chama chako kinakuwa cha kwako. Wengine wote kazi yao kukupigia kura tu basi.
Ndio, uzoefu wako wewe nini kifanyike vyama hivi viweze kufanya vizuri zaidi?
Mimi nadhani vyenyewe vinaweza kufanya reform. Maana tunazungumza habari ya mabadiliko.
Ndio.
Mabadiliko haya si mabadiliko ya ndani ya katiba, mabadiliko ya serikali tu. Tufanye mabadiliko hata ndani ya vyama vyenyewe. Ndio. Na CCM kwa mfano, CCM tumekuwa tunafanya mabadiliko mara kwa mara tu. Tunafanya mabadiliko mara tunasema tutakuwa na waneki 300, tunaona wameshakuwa wengi hatuelewani, tunawapunguza wanakuwa 160.
Napunguza kidogo.
You know, ni mabadiliko. Na mabadiliko yale yanatufanya tuwe functional. Tunasema wakati fulani tunasema sasa kura ya maoni ndani ya CCM itakuwa ya wajumbe. Alafu wajumbe wanahongana kabisa mpaka Steve Nyerere anasema wajumbe si watu. Tunaketi chini tunaulizana, sasa twende kweli na utaratibu huu wa wajumbe si watu au twende kwa wanachama wetu waamue?
Alafu mnabadilisha mambo.
Ni mabadiliko, ni democratic change ambayo wewe unaweza ukaiona kulingana na mazingira ya wakati.
Sawa sawa.
Kama vyama hivi nawe vikiamua kwenda kwa wakati na vikakubali ya kwamba mabadiliko yanayokusudiwa si mabadiliko baina yao na CCM, ni mabadiliko vile vile ndani ya vyama vyenyewe, tutapata mfumo mzuri tu au ambao utaipeleka nchi mbele.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mbele. Naam, hii ni Channel 10 ikitangaza moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, kipindi hewani Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka. Leo tunaangalia siasa kwa kiwango kikubwa, miaka 30 tangu tuanzishe mfumo wa vyama vingi vya siasa kwa hii awamu nyingine. Maana Mzee Wasira leo ametupitisha shule hapa kwa wale ambao pengine hawakufahamu. Huko zamani vyama vingi vilikuwepo, lakini baadaye mfumo ule ukawa umepotea mwaka 92, tukarudi tena mwaka 1995 tukafanya uchaguzi mkuu ulioshirikisha vyama vingi kwa mara ya kwanza tangu urejee.
Ukarudi.
Unaweza sasa ukaenda pamoja na sisi kwenye kipindi hiki kwa kutupigia simu nambari 0735 300 304, 0735 300 304. Kama una maoni ama una swali kumuuliza Mheshimiwa Steven Wasira, mwanasiasa mkongwe, juu ya namna bora kuendesha siasa zetu hasa ndani ya kipindi hiki cha miaka 30. Tumekomaa sasa, kama ni mtoto tumekuwa wakubwa na mambo yanakwenda. Mungu bariki, tunafanya mambo yetu kwa salama salimini. Lakini bado Mheshimiwa Wasira anasema vyama ni vitu ambavyo kila wakati vinatakiwa vijitazame kutokana na mahitaji na mabadiliko yanayotokea katika kuhudumia jamii. Vinginevyo pia kuna namba inapita katika runinga yako, unaweza ukatutumia Maoni na sisi bila hiana tutaweza kuyasoma hapa moja kwa moja. Jingine ambalo tunaweza tukalizungumzia katika jambo ambalo limekuwa ni ajenda kubwa kabisa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni hii inayozungumzwa swala la maridhiano na kutengeneza mfumo bora wa ufanyaji siasa wenye maslahi mapana kwa Tanzania ya sasa na baadaye.
Ndio.
Hebu tulizungumza hili.
Hili jambo hili, unajua ukizungumza maridhiano, Rais anazungumza maridhiano. Tunaridhiana kwa nini? Tunaridhiana kwa sababu tumefika mahala tukawa hatuelewani kwa nini tupo. Kwa nini mfumo ule upo? Ule mfumo unafanya kazi au mfumo ule unatugombanisha tu? Sasa kama tunagombana hamwezi kuendelea. Mtaendeleaje na hiyo kazi yenu ni kugombana? Kwa hiyo rais anasema tutoke huko kwenye mazingira ya kutofahamiana, tukae chini tuzungumze. Na kwa kweli Rais Samia amefanya kazi moja nzuri sana.
Ndio.
Ametuonyesha njia katika swala la maridhiano, kwa sababu yeye mwenyewe amezungumza na viongozi wa upinzani yeye mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa mfano alizungumza na Mbowe siku anatoka jela, amezungumza na Tundu Lissu kule Brussels, Ubelgiji.
Ndio. Ubelgiji. Ndio.
Amekutana na vyama na akaunda task force ya kuendelea kusimamia yale ambayo yamezungumzwa na hivyo vyama katika nia ya kuleta maridhiano na reform. Kwa hiyo mimi nadhani huu ni msingi mzuri sana ambao kama wote tutaunga mkono na kumtakia mema rais wetu, tutatekeleza jambo hili, litatupa mfumo ambao msingi wake kwamba tunapingana kwa hoja lakini hatupigani.
Ndio.
Ndio. Kwa kweli mfumo wenyewe wa vyama vingi ni kwamba tupingane kwa hoja bila kupigana.
Sawa sawa.
Sasa sijui kwa nini wewe unadhani chama kitakuwa kizuri zaidi kama kinatukana kingine. Inasaidia nini? Sana sana ni shari tu. Lakini kama vyama vinakwenda, vinasema msingi wetu ni sera, basi tujikite kwenye sera. Sema sera yetu sisi chama fulani, chama A ni jambo moja mbili tatu. Tunataka kukuza wakulima, tunataka kusaidia wafugaji, tunataka kusimamia wavuvi. Sisi na nyinyi mnasimamia wakulima na wavuvi, lakini nyinyi utaratibu wenu uko slow, sisi tungeenda faster. Sasa ni approach za kisera, ndio, na kadhalika na kadhalika.
Sawa sawa.
Unaweza ukaenda hivyo kwa fani mbalimbali. Sasa na CCM nayo haiwezi kuwa static, na yenyewe itasikiliza ikiona kwamba hoja inayotolewa na wapinzani ni hoja sahihi na wao wameshikilia dola, wanaweza kutekeleza hayo ambayo wapinzani wanasema, kwa sababu si
Sawa sawa. Sawa sawa. Alimradi yana manufaa kwa taifa.
ya kwa taifa. Kwani problem ni ugomvi? Ukichukua wale tuliorithi, tuliochukua mfumo wao Waingereza, mbona hawagombani? Wanabishana sana. Tena mwingine aliwahi kumwambia Prime Minister, sit down,
Kaa chini.
kaa chini, say you have messed up. Juzi wamemkalisha chini Johnson, amejiuzuru. Unaona, kwa hiyo ni opposition within a system ambayo inatekelezwa bila ugomvi, lakini inasaidia kuleta reform.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Nadiriki kusema Mheshimiwa Wasira kwamba dhamira ya dhati ya maridhiano ambayo Mheshimiwa Rais ameibeba akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, pengine ndiyo ambayo mpaka ikasababisha sasa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi akasema sasa nadhani tuangalie ule mchakato wa kupatikana kwa katiba mpya uendelee.
Ndio. Ndio.
Ni kufikia kule kule kwenye lengo la maridhiano.
Tulikuwa kwa kweli tulichozungumza kwenye halmashauri kuu ni maridhiano. Tulikuwa tunapewa taarifa maridhiano yanakwenda namna gani, na sisi kazi yetu ni kujenga siasa.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema sasa kama maridhiano yako katika stage nzuri, Na tunaendelea kuzungumza na hatuna matatizo makubwa, na sisi tulianzisha mchakato wa katiba ambayo yako madai ambayo nimeyaeleza humu kwamba hayo yakitekelezwa basi yanaweza kusaidia. Basi halmashauri kuu ya taifa iliambia serikali mtazame, hatukuiamrisha serikali, maana huwezi sisi kazi yetu sio kuamrisha serikali. Kuongoza sio kuamrisha. Ni kuonyesha njia.
Sawa sawa.
Kwamba kama tumefikia mahali hapa na maridhiano yanaonekana yana maslahi, basi na kwa kuwa kuna kiporo cha katiba iliyopendekezwa, hapata kuwa na ubaya wowote tuki unlock pale ambapo tulilock.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa.
Basi ndio ilikuwa msingi.
Asante. Kabla ya kuendelea, hebu tuangalie baadhi ya maoni ambayo wewe mtazamaji umetutumia. Joakim Josephat kutoka Kagera, Bukoba, Tanzania. Tanzania imepata mafanikio makubwa sana kutokana na vyama vingi vya siasa, hivyo mimi nashauri vyama vyote viendelee kushirikiana, maana nchi yetu tasonga mbele kimaendeleo. Haya ni maoni mazuri.
Maoni mazuri tu.
Vyama vingi vinasaidia kuchochea maendeleo. Chama kimoja huwa kinabweteka. Nasikia bwana hakifanyi maendeleo ipasavyo. By Regnado Maliki Mpinga Madukani. Nasema chama kiwa kimoja kinabweteka.
Mimi naweza kumsaidia. Hapana, kubweteka ni huruka ya wanadamu wote.
Ndio.
Hata hivi ya upinzani navyo ukivipa navyo vinaweza kubweteka. Ila mimi nakubaliana naye kwamba lazima iwepo mfumo wa kuamshana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hakuna ubaya.
Haya basi ni vizuri. Lakini kuna mwingine anasema katiba mpya na shauri utaratibu uanze upya kabisa, na wabunge wetu wote watu wa siasa wasiwe wajumbe.
Sasa hayo nayo ni maoni yake. Sasa utatutoaje sisi wanasiasa kuzungumza? Maana sisi ni Watanzania. Wanasiasa hutuondolei haki ya kuwa Watanzania. Katiba ni ya wananchi wote.
Ndio.
Sasa kwamba wote watoke alafu waje nani sasa? Maana wanasiasa ni nani?
Sawa sawa.
Hakuna kundi linaitwa wanasiasa peke yao. Hata yeye anaweza siku kesho akawa mwanasiasa.
Sawa sawa. Mzee Wasira, nakupongeza kwa uchambuzi wako mtamu sana. Na mwingine swala langu ilikuwa halali. Haya, asante. Tunakutazama Tanzania juu zaidi, tunajifunza mengi, kheri na baraka kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ni yule yule anaitwa Ayubu Malichela Seluka Melinga Ndege. Haya, simu zikiwa tayari mtatuletea kwa sababu sasa nawasikia vizuri. Yepi madhara ya serikali tatu na ipi faida ya serikali mbili? Haya, mkongwe upo hapo?
Mimi nipo bwana, mimi ngoja nisaidie. Unajua
Tutarudi hapo mzee Wasira. Moses kutoka Kigoma, habari za muda huu kama unatusikia?
Nzuri sana kwa kweli. Hamjambo studio hapo?
Tunashukuru Moses, karibu twende pamoja.
Aisee, nimekuwa nikifuatilia kipindi chenu kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Ningependa nimuulize mzee Wasira maswali mawili.
Karibu.
Swali la kwanza, napenda kumuuliza kwanza yeye kama mwanasiasa mkongwe. Umetuambia kwamba tangu miaka ya 60 amekuwa akiwa katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Swali langu sasa, haoni kama umefika wakati sasa wa yeye kustaafu na kuachia vijana wakaendeleza gurudumu la maendeleo kwenye chama na nchi kwa ujumla? Sababu naona kama vile kweli busara zake zinatakiwa, hawezi akakaa pembeni akaendelea kushauri serikali akiwa pembeni na si ndani ya chama, kwa sababu watu wanazaliwa wapya.
Hilo tu au liko lingine?
Lipo lingine la mwisho.
Ehe, twende.
Nazungumzia kuhusu yeye kama mwana CCM wa muda mrefu. Kuna hili sakata la wabunge 19 ambao wako bungeni bila kuwakilisha chama chochote kile cha siasa. Walifukuzwa wanachama na chama cha Chadema muda mrefu, lakini bado pia wameendelea kung'ang'aniwa na serikali kama wabunge. Tumekuwa tukiona kwenye upande wa CCM miaka ya nyuma alifukuzwa mbunge aliyekuwa wa viti maalum, lakini baada ya muda mfupi akawa ameachishwa bunge, akarudi nyumbani. Lakini tumeona wabunge, licha ya kwamba katiba inaonyesha kwamba mtu ili uwe mbunge bungeni lazima uwakilishe chama, lakini hawa watu muonekana tangu wameachishwa chama kumekuwa kuna sintofahamu. Maamuzi sahihi hayataki kuchukuliwa, wakaachishwa Chama wakati kutoka bungeni, mchakato mwingine uweze kuendelea ili kuweza kulinda katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante. Maswali yote mawili tumeshayapata. Tunakushukuru.
Tunaweza kuja.
Tunaweza tu tukaangalia.
Kwanza lile la kwanza nakushukuru sana. Mimi sina tatizo kabisa na hilo unalosema kwamba nimekuwepo tangu miaka 60. Hapana. 60 nilikuwa bado niko shule. Ningekuwepo tangu miaka 60 nafanya hii kazi, ingeshakuwa nimechoka kweli. Lakini mimi nimeingia, mimi ni generation ya tatu kutoka kwa Mwalimu.
Aha.
Mwalimu alikuwa generation ya kwanza, kuna kina Mzee Kawawa na Marichela walikuwa generation ya pili. Sisi tumekuja vijana kabisa. Mimi nimekuja bunge pale mwaka 1970 na miaka 25. Kwa hiyo miaka 70 kwa shule bwana.
Sawa sawa.
Lakini hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba unasema wakati ufike ni staafu.
Sawa.
Mimi nakubali. Kwanza nishastaafu ule uchaguzi wa kibunge ambao ndio una hectic, ndio una matatizo. Unataka nibaki na shauri. Ndio hivi na shauri sasa. CCM ina shauri, CCM haitendi. Sisi kazi yetu ni kutengeneza sera.
Sawa sawa.
Na ukiwa na uzoefu kama wangu unakisaidia chama kukiambia huko tulikotoka mambo yalikuwa hivi, labda tuende namna hii. Huo ndio ushauri unaotaka niendelee kufanya na ndio naofanya sasa.
Sawa sawa. Haya, hili jambo la pili unaweza kulizungumzia ambayo sijui liko mahakamani, hebu tuende.
Inaweza kulizungumzia swala hili liko mahakamani. Na ni kweli kamati kuu ya Chadema ilisema imewafukuza. Lakini wale wanachama wanasema kamati kuu yao ile haina mamlaka ya kuwafukuza. Wenye mamlaka ni halmashauri, ni baraza kuu. Kwa hiyo baraza kuu ilichukua muda mrefu sana kukutana. Kwa hiyo wale wakawa wanangoja rufani zao zisikilizwe baraza kuu. Sasa baraza kuu limekuja limewasikiliza, limesema wafukuzwe. Wamekimbilia mahakamani. Sasa sisi CCM hatuwezi kwenda tena mahakamani kuambia msije. Hapana. Mambo ya migogoro ina utaratibu wake wa kuamuliwa. Na migogoro ya kikatiba na kisheria, mtafasiri wa sheria mkuu katika Tanzania ni mahakama.
Sawa sawa.
Sasa wewe wape muda kidogo warumbane wanasheria pale, watakaposhindikana basi tutapata jibu.
Baadaye tutapata. Haya, kama kuna mtazamaji mwingine tuko tayari kupokea simu kabla ambapo Mheshimiwa Wasira hajajibu hili ambalo yepi madhara serikali tatu na ipi faida ya serikali mbili.
Lakini kwa sasa hapana. Nijibu sasa au nimngoje
Moses kutoka Kigoma, huyu hatujamsikia Moses. Haya, Moses kutoka Kigoma, habari? Moses kutoka Kigoma, habari za muda huu Moses? Sasa kabla kuleta simu nyingine, hebu tumsikilize mzee Wasira.
juu ya hili la serikali tatu? Hili jambo linahitaji maelezo ya kina.
Ndio.
Lakini tulipoamua kuungana kama nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, na kuanzisha mfumo wa muungano, waasisi wetu walikuwa na mawazo. Mwalimu alisema katika maandishi yake kwamba kama Zanzibar ingekuwa na ukubwa sawa sawa na Tanganyika, ingelikuwa mfumo wetu ni wa serikali tatu, kwa sababu tungekuwa na serikali ya muungano na tungekuwa na serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar ya ambayo ukubwa wake sawa sawa na Tanganyika. Lakini Mwalimu alisema Tanganyika ni nchi kubwa. Wakati wetu tunaungana ilikuwa na watu 12 milioni. Zanzibar ilikuwa na watu 300,000.
Laki tatu.
300,000.
Sawa.
Kwa hiyo ni muungano wa nchi ya watu 12 milioni na nchi ya watu 300,000 wakati ule. Sasa akasema uwe na serikali tatu. Serikali moja ni ya Tanganyika, inaongoza na kugharamiwa na watu 12 milioni. Serikali ya Zanzibar inagharamiwa na watu 300,000.
Laki tatu.
Ukiongeza nyingine ya tatu, kwa kweli Tanganyika ndiyo ingegharamia na hii ya tatu kwa sababu ya ukubwa wake. Kwa hiyo ungelikuwa unawatoza Watanganyika hawa kodi zaidi kwa ajili ya kuendesha serikali ya ngapi? Ya tatu ambayo iko hapo juu. Sasa akasema lakini gharama hizi zote za nini? Maana mambo ya muungano yanajulikana. Tanganyika haina hofu hata kidogo ya kumezwa na Zanzibar. Zanzibar ndiyo inaweza kuwa na hofu ya kumezwa na Tanzania kwa udogo wake.
Kwa udogo wake.
Na hii ni amri ya Mungu tu. Huwezi, samaki mdogo hawezi kummeza samaki mkubwa. Samaki mkubwa ndiye anaweza kumeza samaki mdogo.
Wanasema kwa sababu hiyo na mambo ya muungano yapo, tugharamie serikali mbili. Hakuna madhara, kwa sababu mambo ambayo ni ya muungano ni ulinzi, mambo ya nje, mambo ya ndani, polisi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mambo yale ambayo ni ya muungano yatakuwa na mawaziri wa muungano, lakini rais wa muungano atakuwa anayaendesha kama mambo ya muungano.
Sawa sawa.
Lakini vile vile anaendesha mambo ya Tanganyika kwa ajili ya kupunguza gharama.
hapo hapo Andrew, habari za muda huu kama unanisikia? Andrew, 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 tuendelee.
Lakini labda nimalizie kwa kusema au vile vile maana serikali lazima iwe ina nchi na inatoza kodi. Sasa ukiwa na serikali ya tatu itakuwa ipo, lakini nchi yake inatoza kodi wapi? Na itakuwa inategemea michango. Uwe na rais wa Tanganyika na wa Zanzibar. Sasa serikali ya Tanganyika inachanga na ya Zanzibar inachanga. Sasa binadamu hawa huwa wanaendesha mambo yao, siku nyingine wanakuwa wanahemewa. Sasa rais wa Tanganyika anaweza akasema sasa sichangi. Hiyo serikali ya muungano bado itakuwa ipo. Au itakuwa tumeingia kwenye mgogoro usiokuwa na msingi.
Sawa sawa.
Basi lakini si jambo ambalo unaweza ukalieleza kwa dakika 10 au 3 likapata jibu, lakini misingi yake ndio hiyo.
Sawa sawa. Nini maana halisi ya tume huru ya uchaguzi na je, ni mfumo upi sahihi wa kupata tume huru ya uchaguzi? Nadhani ulizungumzia.
Nimezungumzia hilo.
Yeah.
Nimezungumzia liko kwenye katiba inayopendekezwa.
Sawa sawa. Muda unakwenda kasi kweli kweli, lakini yapo yale ambayo hapana shaka haitakuwa vyema tukamaliza kipindi hiki bila ya kuyazungumza. Tarehe 23 Agosti tunafanya zoezi la sensa ya watu na makazi. Mzee Wasira, nini kauli yako juu ya jambo hili?
Hili ni jambo muhimu sana, na kuwa huwa tunafanya sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10.
Ndio.
Na msingi wake kwa kweli ni kupanga maendeleo. Maana huwezi kupanga maendeleo bila kujua watu wako wangapi. Unajenga shule ngapi kwa watoto wangapi? Unakuwa na hospitali na dawa zinazotibu watu wangapi? Unahitaji maji ya kunywa kwa watu wangapi? Huwezi kupata majibu hayo mpaka tuhesabiwe. Kwa hiyo jibu lake ni rahisi tu, usipokubali kuhesabiwa wewe utakuwa unakunywa maji ya watu wengine ambao hukupangiwa. Utakuwa unaenda hospitali kwa dawa ambayo ya kwako haimo.
Sawa sawa.
Unaleta matatizo, unafanya gharama za kuendesha nchi zinakuwa kubwa kwa sababu watu hawajulikani na wewe ndio hujulikani kwa sababu wewe hukuhesabiwa. Kwa hiyo namna nzuri ya kuondokana na hilo ni watu waende kwenye wasimamie siku wanayo ya tarehe 23. Pale unapolala ukiamka unakutana na wenye kuhesabu, ujibu maswali yao vizuri. Hayana madhara, hakuna kodi, hakuna faini. Wewe ni wewe tu unajibu maswali yako basi umemaliza.
Gregory kutoka Tabata, kama unanisikia, habari za muda huu?
Salama, habari ya studio.
Oh, nzuri Gregory, karibu.
Ndio, sasa Shida nchi yetu ni bado changa kisiasa.
ndio.
Ina vyama zaidi ya 10, 15.
Tuna vyama 19 sasa.
19. Havina tija kwa wananchi. Havina afya kwa taifa. Vinakuwa kama vinaleta vurugu. Yaani vijana sasa tunasema yani vyama vya mchongo. Kwa hiyo ni bora tukaangalia vyama vyenye tija kwa wananchi na kwa taifa. Ikapunguzwa kwa sababu hapo inatumika hela ya serikali, ruzuku ya serikali. Kwa hiyo vibaki vyama vinavyoonekana hivi vina tija kwa wananchi na kwa taifa. Umeona eh? Chama kinagombea uchaguzi misimu minne, hakina hata diwani wala mwenyekiti wa mtaa, na bado unaendelea kuwepo. Hiyo ni vurugu. Vyama vipunguzwe vya siasa, vibaki vyama vyenye nguvu na tija kwa wananchi na kwa taifa, kwa sababu tunakuwa kama tunaigiza. Mwenyekiti anakuwa wa mchongo, chama chenyewe cha mchongo, unakuta wananchi tunayumbishwa.
Asante, asante Gregory, tumekusikia kutoka Tabata.
Mimi sina, ni mawazo mazuri tu. Mimi labda niseme waliotuletea mfumo wa vyama vingi walisema ndio demokrasi. Lakini Mwalimu Nyerere siku moja alisema, lakini sasa Marekani wanavyo viwili, Na Waingereza wana viwili. Lakini Kongo ya Mobutu walikuwa navyo 100.
Hivyo vyama vya siasa.
Hivyo vyama vya siasa. Sasa kwa hiyo Kongo ndio ina demokrasi zaidi kuliko Amerika. Kwa hiyo ndio mawazo yake yanafanana na hayo bwana.
Ndio.
Ni maoni yako, mimi sina cha kuongeza.
Sawa sawa. Mzee Wasira, labda kwa kumalizia kabisa tungerudi katika ile dhamira aliyoonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi juu ya hii dhana ya maridhiano na hatimaye kutengeneza mustakabali mzuri wa kufanya siasa zenye maslahi mapana kwa taifa.
Ndio.
Unasema nini na wanasiasa wenzako tena wa vyama vyote tu?
Mimi nasema, mimi nadhani hili linahusu watu wa vyama vyote. Kwa sababu haliwezi kuhusu CCM, maana sisi hatuna mgogoro wa kuridhiana wenyewe kwa wenyewe. Sisi tunataka nchi iridhiane. Na nchi ina vyama. Yule rafiki yangu wa Tabata yeye anasema vyama vimekuwa vingi sana, lakini hata vikiwa vingi, mradi vipo na vinataka kuridhiana, tunaridhiana na vyote. Sasa tuliruhusu watu waandikishwe vyama. Sasa huwezi ukawaambia nyinyi sasa mpungue. Sasa unawaambia mpungue, unawapeleka mahakamani au vipi? Hiyo ni matatizo ya kupungua. Lakini rais ameonyesha leadership. Ameonyesha njia kwamba mkitaka tuwe mfumo wa vyama vingi, msingi wetu uwe ni maridhiano ambayo yatatusaidia kupata maendeleo. Na hamwezi kupata maendeleo kama kazi yenu ni kurumbana tu. Mnarumbana, mnatukanana leo, mnafanyaje, mnakamatana, mnafungana, inakuwa ghasia. Lakini kama mmeelewana kwamba msingi wa vyama hapa ni hoja za kimaendeleo, na wote mnakubaliana kwamba maendeleo ndio lengo, then sasa mtakuwa mnagombania nini? Hamtakuwa
Sana sana mtakuwa kama watu mnagombania, mnajenga nyumba moja afu mnagombania fito.
mnajenga nyumba moja mnagombania fito. Lakini msingi ni huo. Waamuzi wa demokrasia ni wa Tanzania.
Sawa sawa.
Tukienda kwenye uchaguzi, tunaenda kwenye uchaguzi. Tunafika kwenye uchaguzi, tunachaguana. Anayeshinda anapewa fursa ya kuongoza.
Sawa sawa.
Wenzake watakaokuwa hawako katika serikali wanabaki, wanatoa mawazo yao kupitia bunge. Ndivyo wanavyofanya dunia nzima. Mkisha kwenda bungeni, mambo mengi zaidi yanahamia bungeni.
Kwenye bunge.
Huko mtaani mnaacha salama, watu wafanye kazi.
Kazi ziendelee. Asante, asante.
Kazi ziendelee. Lakini hapa kwetu mnataka wakati wote tangu Januari mpaka hadi mnarumbana.
Muda umekwisha, lakini ni mwenyekiti wa bodi chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, chuo ambacho zamani kilipata umaarufu sana na mpaka sasa kina umaarufu huo, lakini wakati ule ndio makada na viongozi walikuwa wanapikwa wakiandaliwa pale.
Ndio. Ndio.
Hichi chuo bado kinafanya kazi hii na kwa kiwango gani? Maana sasa hivi tunahisi kwamba
Hiki chuo wakati ule kinaanzishwa na wakati kinaendelea kilikuwa chuo cha chama. Lakini ilipofika wakati wa mfumo wa vyama vingi 1992 ikaonekana vile vyuo vya chama vitakuwa mzigo kwa chama chenyewe. Kwa sababu sasa vyama vimekuwa vingi.
Vingi.
Kwa hiyo tulifanya maamuzi, sina hakika kama tulifanya maamuzi sahihi, kwa sababu sasa hivi tena tunajenga vyuo, tungeweza kuwa tumeacha kujenga tukabaki na kile kile. Lakini hayo yalishapita. Ila chuo chetu kilichopo sasa kinatoa mafunzo ya taaluma za kawaida kama vyuo vingine. Lakini zaidi ya hapo tunatoa mafunzo ya uongozi. Mafunzo ya uongozi yanatolewa pale, na sisi tungependa kwa kweli kutumia kipindi chako kutoa mwito kwa serikali ina watumishi wake ambao wanahitaji taaluma ya uongozi, na sisi kama chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tuko tayari. Tuko tayari kuwaleta, kuwafunza pale, na tuko tayari kwenda kufundisha mikoani.
Sawa sawa.
Yaani badala ya wao kutufata, sisi tuko tayari kuwafata, ili mradi tutengenezee utaratibu katika mikoa ambako tunaweza tukatoa mafunzo ya uongozi kwa wiki mbili, kwa wiki tatu, kwa sababu tungependa experience yetu tulionayo pale tuipeleke kwa viongozi wetu walioko katika ngazi ya wilaya, ngazi ya vijiji, ngazi ya mikoa, ili taaluma ile ambayo ndiyo ilitumika katika kuijenga Tanzania pale.
Sawa sawa.
Maana ile syllabus na experience ipo na vitabu tunavyo na nini mitaala ipo, lakini tunahitaji tupewe fursa ya kutoa hiyo taaluma ya uongozi Ili isaidie katika kusukuma gurudumu la maendeleo.
Sawa sawa. Asante, muda umekwenda kabisa, na niseme tu kwamba kwa nukta hiyo ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka. Tumekuwa na Mzee Steven Wasira, mwanasiasa mkongwe aliyehudumu katika nafasi mbalimbali, tukizungumzia siasa kwa ujumla wake, na sasa miaka 30 ya vyama vingi vya siasa hapa nchini, mafanikio yake na changamoto zake, na nini kifanyike ili tuweze kufanya siasa bora zaidi yenye tija kwa maslahi mapana ya taifa. Na hili ndio lengo hasa la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatazama kwa mapana swala la kutengeneza mawanda mapana, lakini kutengeneza nafasi ili siasa zetu ziwe siasa zenye tija zitakazomsaidia mwananchi kuleta maendeleo. Nikushukuru Mzee Wasira.
Asante sana.
Asante sana kwa kushirikiana nasi.
Shukrani.
Tutapokuhitaji wakati mwingine, hapana shaka utakuja. Lakini kushukuru wewe mtazamaji na wale wote waliofanikisha kipindi hiki. Mimi ni Shaban Kisu, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Kipindi cha Twende Pamoja kinaletwa kwenu na TADB, TPA na UTT AMIS.
Tushikamane, tuungane, twende pamoja, tusonge mbele.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.